Naam, hujambo na karibu kwenye VIJIMAMBO wakati huu. Natumai basi ubuheri wa afya popote pale ulipo. Mungu amezidi kulinda, kuhifadhi katika hali zote. Bwana ni Bwana, au sio? Mungu ni mweza wa yote. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na hii leo basi katika VIJIMAMBO kuna tabia moja ya chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia, na kabla basi niingie pale kindani, niruhusu basi niweze kukumbusha kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi make sure umesubscribe, eh? Click neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu kuna alama ya kengele pale, click tu pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Katika VIJIMAMBO hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Naam. Sijui kama ushaipatana na watu wa aina hii ambao wana hii tabia. Na kama una hii tabia, nahisi kuambia kwamba please, koma. Si tabia njema. Naam. Naposema hivyo, tabia yenyewe ni ipi? Watu ambao wanafika mahali wanarudi kupiga teke sahani ambayo iliwalisha. Yaani wanafika mahala ambapo wamepata msaada kutoka kwa mtu fulani, na baada ya kupata huo msaada wanarudi kudharau huyo mtu. Watu ambao anafika mahali baada ya kusaidika akasonga juu, akasahau alikotoka. Naam, naongea kuhusu kina nani? Mtu ambaye kwa upande mmoja unapata, labda nitumie mfano wa mchungaji. Mchungaji ulianza na yeye wakati ambapo huku umepata kazi, ulikuwa bado uko shuleni. Wakati ulikuwa na issue ukampigia simu akakusaidia. Umesonga songa kama maisha kamekubali kidogo. Baada ya maisha kufika mahali kukubali, umefika mahali huyo mchungaji huyo unampiga teke. Huyo mchungaji unamdharau. Ati unajua huyu mchungaji hajui Kiingereza, unajua huyu mchungaji hajui kuvaa machi nguo vizuri, unajua mchungaji hajui kutunza ndoa, huyu hajui kutunza ndoa. So unaanza kuongea vibaya kuhusu mchungaji ambaye wakati ulikuwa katika uhitaji ulimtafuta, alikusaidia. Lakini basi umefika mahala ambapo unamdharau, unaona hafai kitu, unamwona huyu ni bure, ni ovyo tu. Hata hananga ufunuo, hata huyu hana roho, roho wa Mungu yuko ndani mwake. Sasa hizo ni mtu ambaye amekulea, unaanza kuongea vibaya. Naam. Kuna mtu ambaye labda unafika mahali ni rafiki amekusaidia, umepata kazi, umepata promotion, umesonga, alafu unaanza kusema wewe kusoma ni muhimu, mbona hukusoma? Sasa unaanza kumdharau juu hajasoma, na sasa hizo yeye ndiye amekusaidia kupata kazi. Naam, inanikumbusha kisa kimoja cha ndugu mmoja na dada walipatana, na ikawa wote, dada hakuendeleza masomo sana, alifika mahali akakwamia katikati kwa sababu ya karo ya shule. Alikosa karo. Ndugu akawa amemaliza, wote walikuwa katika same taaluma moja. Na ndugu akafika mahali wakapanga kuoana, akaambia dada, kwa sababu kumaliza kusoma usijali. Mungu vile anaendelea kunisaidia hivi, tukioana nitahakikisha kwamba umemaliza masomo. Haya, akaendelea, wakaoana. Walipooana ndugu akarudisha mama shuleni, mama akamalizia. I think alikuwa chuoni kwa university. Mama akamaliza masomo yake ya university. Baada ya kumalizia, mama akapita, of course akapata kazi, ndugu akaendelea. Ndugu alikuwa na kazi, lakini is not top most, lakini kazi ya wastani. Ile ambayo ilimwezesha kulipia mama karo, si kazi mbaya sana. Mama alipopata, naye kwa bahati nzuri tu, ama whichever unaweza ita whatever utaita, akapata mapromotion za haraka haraka. Maana nifikiri alipata na akapata grade ya juu, akaongezea kidogo, maybe kama mume wake alikuwa amepata diploma, mama akaongeza ikakuwa ni higher diploma or something of the sort, ama akapata degree. Kwa hivyo akawa ako na masomo zaidi kuliko ya mume wake. Kwa hivyo juu akuwa na masomo akapata promotion za haraka haraka. Baada ya kupata promotion, mama sasa akawa anapata salary ya juu kuliko mume wake. Nini? Do you know mama alifika mahali akaanza kudharau mume wake. Mume ndiye amemsomesha, amefikisha mahali amefika, aanza kumwambia wewe sasa, sirudi class wewe. Wewe sasa, wewe ni mwanaume aina gani? Hauna pesa. Hii pesa unapata nayo ni pesa. Hii ni kidogo, songa juu pate pesa. Sio basi kama si pesa, sio msaidie na zenye uko nazo. Si ni mume wako. Akamdharau mume wake vibaya. Na naangalia nasema, huyu si ndio mume wake alimlipia shule akamaliza. Kama si huyu mume wake, then mama angekuwa na hii kazi. Lakini yeye anaringa. Anaringa. Ameanza kuwa na mipango, anaona mume wake basi ni kama hachangamki vya kutosha. Mama ameanza kutokuwa mwaminifu. Lakini ni mume alimsaidia. Na angalia nashindwa, unasahau kule ulikotoka. Of course finally, kiendelea kidogo, kilichotokea ni kwamba mama alifika mahali wakatofautiana. Unajua mama anafika mahali anataka kuchange mtoto shule. Hata mzee ambiwi kwa sababu hana pesa, anaona huyu, wewe una kitu. Anahama nyumba, anapata mama ameita watu wanamsaidia kufunga vitu. Mama nini? Anamwambia Yesu tunahama leo. Ai.
Mzee anashindwa nini? Mimi sijaambiwa. Akaambia usijali, sitakuitisha pesa. Ai. Kwa hivyo kila kitu kwa nyumba imekuwa it's all about money. Madharau ikawa imeongezeka. Yaani umesahau ulikotoka. Of course what happened, to cut the long story short, ni kwamba finally walifika mahali wakaachana. Baada ya kuachana, kwa sababu mama alimdharau mume wake sana, na kwa bahati mbaya mama naye akafutwa kazi. Hiyo wakati wa COVID tu mama akafutwa kazi. Haya, acha niachie pale. Iliyotokea mengine wataachia tu pale. Kazi ikaisha. Naam. Kwa hivyo nasema si vizuri twafika mahali twasahau tulikotoka, twaleta madharau kwa watu ambao wametusaidia. Uko mahali umefika kwa sababu kuna mtu alikusaidia, alafu huyo mtu huyo mmoja unampiga teke, unampiga vita. Ni tabia mbaya. Kwa hivyo kwako wewe ambaye una tabia kama hiyo, nakwambia ni vibaya. Unamdharau mchungaji wako, unamdharau mzazi wako ambaye amekusomesha, unasema ah, hii nayo ni kazi, hii nayo. Kwa hivyo unamdharau pasipo kutaka kujua kwamba ni yeye amekusaidia kufika mahali umefika. Mungu atusaidie tusiwe watu wa kufika mahali tunapiga teke watu ambao wametupa msaada na kutufikisha mahala ambapo tumefika. Mungu akutende wema. Ni kwenye VIJIMAMBO anasema hiyo ni tabia chwara. Ukiendelea nayo utavuna mavuno ambayo yamejaa vizuri yakasindiliwa. Kwa hivyo please achana na tabia chwara. Mimi hapa ni VMM na kukumbusha kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo nakuomba kwamba kabla uondoke, make sure umesubscribe. Iwapo ni mara yako ya kwanza, basi enda kwenye pale subscribe, itakuwa vyema zaidi. Na kama basi umekuwepo kwa muda, basi hakikisha kwamba, na kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe. Kile unafanya tu, ukiona neno hapa chini subscribe, inamaanisha kwamba huja subscribe. Kwa hivyo wale ambao wamesubscribe inaandika past tense subscribed. Kwa hivyo click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu itakuwa vema zaidi. Kuna alama ya kengele pia, click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye VIJIMAMBO utasema tabia chwara. Achana nayo. Subscribe. Bye bye.